Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa Zanzibar inahitaji wadau zaidi kwa kuunga mkono juhudi za kutunza, kuhifadhi na kuendeleza mji mkongwe wa Zanzibar kutokana na umuhimu wake wa uchumi katika nchi. Ameyasema hayo wakati alipozungumza na ujumbe wa taasisi International National Trust Organization huko Ikulu Zanzibar. Pia amesema mji mkongwe ni eneo la urithi pamoja na umuhimu wa kukuza uchumi wa Zanzibar kupitia sekta ya utalii, kwani mji mkongwe unatembelewa na wageni wengi. Hata hivyo, amesema kuwa amefarijika kwa juhudi na hatua zinazochukuliwa na taasisi hiyo kwa kushirikiana na jumuiya ya uhifadhi wa mji mkongwe kwa kulifanyia ukarabati mkubwa jengo la Mizingani.
With collaboration like yours, we are very much appreciative of the fact that we have groups like yours that can come and work with us in preserving our heritage sites. So thank you very much for the good work that has been done on the old Customs House. I want to take this opportunity to thank the International National Trust and the British Council Cultural Protection Fund for assisting us. As you can see, in the Stone Town, we have a lot of buildings that needs to be restored. We are thankful that we have other partners. The government of Oman, for example, is a good partner. They are assisting us with the House of Wonders. They are assisting us with People's Palace and other sites around the Stone Town. But we still need a lot of other partners to work with us because Stone Town is a big area and it requires a lot of resources, but also a lot of expertise.
Represented here in the room today. And amongst our membership, we also count a large number of other island states from all over the world that are facing some similar challenges to that of Zanzibar. The Withstanding Change program was initiated in late 2022 and is running for 2.5 years under the British Council's Cultural Protection Fund, and is working to protect special places.
Nikiripoti ni mimi Ashaija Kasim wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online.